Hatimaye Esma Platnumz amethibitisha kuumaliza ugomvi wake na Zuchu. Ni mengi tumekuwa tukiyashuhudia mtandaoni namna ambavyo Esma anajaribu kuwa karibu na Zuchu, huku maswali mengi sana yakiwa kwa mashabiki na kujiuliza kwamba kwani hawa imekuwaje mpaka Esma Platnumz sasa hivi yuko upande wa Zuchu. Lakini all in all, Zuchu ndiye anayepaswa kupewa kongole ama hongera katika kuhakikisha kwamba anajaribu kuwarudisha ndugu waweze kukaa pamoja ama kumuelewa yeye na si mwingine, kwa sababu nakumbuka ni takriban mwaka mmoja ama miaka miwili kumekuwa na tofauti kubwa sana baina ya Zuchu pamoja na hii familia ya Diamond Platnumz. Japokuwa tulianza kumuona Mama Dangote ndiye ambaye ameanza kujirudi, lakini kwa upande wa Esma Platnumz sijui ilikuwa ni aibu ama nini, lakini siku hizi kama umekuwa ukijaribu kufuatilia posti zake mara nyingi sana huwa havungi kuhusiana na Zuchu, na hakuwa ameliweka wazi ama bayana, ila tu tulikuwa tumegundua kupitia tu vitu ambavyo vinaonekana. Mfano, kuna kipindi katika kuelekea kwenye hii Cheers 2023 event ambayo waliandaa wao Wasafi, ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Tuliona namna ambavyo Esma Platnumz for the first time aliweza kupromote ile issue kupitia kwenye peji yake. Wakati huwa anapromote tu vitu vya kaka yake, lakini vya Zuchu huwa anaviacha. Lakini pia katika kipindi hiko cha kuelekea kwenye ile event tuliona namna ambavyo kuna siku alikuwa waliandaa kama issue fulani vya kumuinterview Mama Dangote pamoja na Mama Zuchu pamoja kwa pamoja, na tukamwona Esma akimuuliza yule Mama Zuchu na kusema kwamba kwani huoni vitu ambavyo kaka yetu anavitoa kwa Zuchu, zile cheni wewe hujaziona wakati kaka yetu anahudumia pale? Kwa anasema, anamwambia kwamba kaka yangu anahudumia pale, hebu kazitazama zile cheni na vitu vingine kama hivyo. Kwa kitendo cha kusema kwamba kaka yake anahudumia ni dhahiri kabisa amethibitisha kwamba yule ndiye wifi yake na mambo mengine kama hayo. Tujakaa sawa. Esma Platnumz siku za hivi karibuni tukamwona akijaribu kucheza nyimbo kadha wa kadha za Zuchu kupitia kwenye Snapchat yake. Mara nyingi sana Esma Platnumz ndiko ambako anajiachia huko. Kwa hiyo ni vingi sana ambavyo tunamuona anavifanya, lakini kwa kuthibitisha hakuwahi kuthibitisha hata kwenye vitu ambavyo kipindi kile alivyokuwa na utofauti, maswali yake yeye na Zuchu alikuwa anayakwepa sana. Yaani alikiulizwa kuhusiana na Zuchu kuna jibu tu anaweza kalijibu kwa kupaniki, siku nyingine anaweza kaacha kulijibu hilo swali, lakini this time ameamua kuweka wazi mwenyewe kupitia kwenye Insta story yake. Jambo likianzia Instagram basi ni lazima limalizike pia huko huko Instagram. Kwa ndicho ambacho kimefanyika. Picha lilianza siku za hivi karibuni, Esma Platnumz alikuwa yupo zake kule Insta story. Kama unavyojua ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuzungumza na mashabiki zake kwa njia ya maswali. Anaweka tu ile posti ya kwamba niulize swali naye anakuwa anajibu. Sasa kwa kuwa watu wengi sana walitamani kusikia kutoka kwake mwenyewe, ukiachana na vitu ambavyo tunavishuhudia kwa kuvitazama ama kuviangalia, wakajikuta wanamuuliza pia swali kuhusiana na Zuchu. Huyu hapa alimuuliza kwamba una ugomvi na Zuchu? Yani alimuuliza Esma Platnumz kwamba una ugomvi na Zuchu. Najua hili swali si mara ya kwanza Esma kuulizwa. Kuna kipindi cha kati hapo alikuwa akiulizwa sana, na ndicho ni kipindi ambacho ni kweli Esma Platnumz alikuwa yuko upande wa Aaliyah. Hakuna ambacho kilikuwa kinapingika juu ya hilo, kwa sababu mara nyingi sana tulikuwa tunamuona Aaliyah naye alikuwa karibu na hiyo familia. Yani hata kwenye party za familia ulikuwa unamuona Aaliyah. Kama ilikuwa ni birthday party ya Mama Dangote, Aaliyah aliplay part kubwa sana. Kwenye birthday party ya mtoto wa Esma Platnumz yule Taraji, tulimuona Aaliyah akiplay part kubwa sana. Yani vitu vingi sana alikuwa navyo pale. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanamuuliza mbona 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 mbona, na chuki ilikuwa inaonekana kwa wazi kabisa kwamba sehemu yote atakapokuwa Zuchu basi hauwezi ukamwona Esma, hauwezi ukamwona Aaliyah. Yani hiyo event hawawezi kukanyaga hawa watu. Ni ile event tu ya Barnaba ile, ndo tuliona wote pale tuseme wamekutana na Zuchu wala hakuja.
Ali akaenda kuwa karibu na Mama Dangote, wakacheza mziki pamoja. Inaelekea kuanzia pale ndipo tulipoona kwamba Aaliyah kuanzia pale hakuwa tena akionyesha ushirikiano na hii familia. Pengine ile picha ambayo alionyesha Zuchu ama picha ambayo alionyesha familia ya Diamond Platnumz mbele yake juu ya Zuchu ilimkasirisha na kuamua yeye binafsi kufanya maamuzi magumu. Sasa hivi tunaona kabisa Aaliyah ni mtu ambaye hayupo hata huko mtandaoni. Ni nadra sana kumuona. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa naye pia ameona tu bora liende, kisichoridhiki hakiliki. Kwa hiyo hapa huyu alimuuliza kwamba una ugomvi na Zuchu? Esma akajibu akasema hapana dia. Hapana dia. Inamaanisha kwamba yeye hana ugomvi wowote ule na Zuchu. Amejibu kabisa tena kwa heshima kabisa kabisa. Kipindi kile alikuwa anaweza akajibu kwa kupaniki. Hata kama ni ndio hawezi kuiweka ndio. Yaani kuna vitu ataviandika mwenyewe utajua kabisa hapa kuna shida. Lakini hapa alijaribu kumjibu vizuri na kumwambia kwamba hapana, yanamaanisha kwamba hana ugomvi wowote na Zuchu. Jamani, natamani kuona siku moja Esma Platnumz akipiga picha na wifi yake Zuchu ama kwenye video tu ya pamoja, kwa sababu haya kwa sasa hivi tunayashuhudia sana kwa Zuchu na Mama Dangote. Kuna video fulani ya Uncle Shamte aliposti, tukamuona Zuchu akiwa anadeka bana kwa mama yake mkwe na watu wakapenda sana. Kwa hiyo hiki pia tunatamani kukiona kwa wifi mtu, maana shida ilikuwa kwa hawa tu, ndio maana Romi siku ile alijisemea shida ilikuwa tu kwa Mama Dangote, lakini kama akakubali ni tarehe tu ya ndoa ndio iweze kufanya nini, kuweza kupangwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hakuwa akifahamu kwamba kizuizi kilikuwa ni kwa Mama Dangote ama kizuizi kilikuwa ni kwa Esma Platnumz. Kwa hiyo mambo ni hayo, lakini nikajaribu kuingia kwenye Insta story yake Esma Platnumz, nikaona anajaribu vile vile kucheza ama anaendelea kucheza nyimbo za Zuchu. Kuna siku alicheza ule wimbo wa Love alioimba Zuchu na yule Mnigeria Eduke, lakini kuna huu hapa mwingine wa Kwikwi ambao Esma Platnumz ameonekana vile vile kuimba ama kuplay kule kwenye Snapchat yake. Kwa hiyo anajaribu vile vile hata kusapoti kazi za wifi yake. Huo ndio ndugu jamani. Kuna wengine wanasema kwamba anayafanya haya yote kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye yani ameonyesha ile hali ya kwamba hawezi kulipiza jambo baya hata kama wewe ulimfanyia jambo baya. Tumeona namna ambavyo Zuchu anawapenda kweli kweli watoto wa Esma, na hata watoto wa Esma wametokea kweli kweli kumpenda Zuchu. Kwa hiyo kama mtoto wa kike ama mtu mzima, naona kabisa mimi sina haja ya kulipiza kisasi, hata kama mama yake kuna kipindi ama mama yao kuna kipindi alinipitisha mimi kwenye wakati mgumu kweli kweli, lakini anaenda na yule mtoto gym. Lakini tumemuona hata yule mtoto mkubwa ambaye ni nani, Tahia, akirudi likizo mara nyingi sana anakuwa na Zuchu, mara wanaenda supermarket, mara anamletea zawadi. Na hata siku ile mtoto anarudishwa shule tulimuona Esma akimpa maagizo binti yake akimwambia ukiwa na shida tu mpigie anti yako. Anti ni nani? Ina maana ni Zuchu. Kwa watu wanajua kama tayari amepata mseleleko ama mteremko, kwa hiyo hana budi kumpenda Zuchu kwa sababu ni shangazi mzuri kwa watoto wao, ama ni wifi mzuri kwake, ama anajifanya anampenda ili mradi tu aweze kumsaidia majukumu madogo madogo. Na ndio maana akamwambia ukiwa na shida yote shuleni mpigie shangazi yako. Nasi tukaconclude kwamba huyo shangazi ni Zuchu, kwa sababu Zuchu ndiye ambaye yupo karibu sana na Tahia, na Tahia vile vile anampenda sana Zuchu. Anyway, kwa hiyo mwaka 2023 umeanza kwa staili hiyo hapo ya Esma Platnumz kuthibitishia kwamba yeye hana tofauti yoyote ama hana ugomvi wowote ule na Zuchu. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.